Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda ina jumla ya vituo vya kutoa huduma za afya 30 na vya serikali vipo 15 na visivyo vya serikali vipo 15 mpaka sasa. Vituo vinavyotoa dawa za kudhibiti kifua kikuu na kutibu kifua kikuu ni 19, na kati ya 19 vya serikali vipo 15 na vya watu binafsi pamoja na mashirika vipo 4. Lakini pia vituo vinavyotoa huduma ya kupima makohozi ni vituo 6, ambapo vya serikali vipo vituo 4 na vituo visivyo vya serikali vipo vituo 2. Hali ya utekelezaji shughuli za kudhibiti kifua kikuu na mafanikio kwa mwaka 2019 hadi 2022. Tumeweza kufanya uhamasishaji na uchunguzi wa kifua kikuu ngazi ya jamii, yani active case findings at community level, kwa mwaka 2019. Mchango wa jamii ulikuwa asilimia 18.1 na hadi kufikia asilimia 24.1 kwa mwaka 2022. Uhamasishaji na uchunguzi wa kifua kikuu ngazi ya vituo unaendelea. Ongezeko la wagonjwa kutoka wagonjwa 253 kwa mwaka 2019 hadi kufikia wagonjwa 431 kwa mwaka 2022, sawa na ongezeko la asilimia 41. Lakini pia kufanya uhamasishaji na usafirishaji wa sampuli za makohozi kwenda kwenye vituo vya kupima GeneXpert machine, yani kipimo kinachopima vinasaba vya mdudu anayesababisha kifua kikuu, na tutume waweza kusaidia kufanya hii kazi. Kufanya vikao na wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ngazi ya vituo, ili kuweza kuhimizana na kukumbushana kuhusiana na kifua kikuu, na ambapo mwaka 2019 tulikuwa na vituo 10 pekee vilivyokuwa vinaweza vikatoa huduma za matibabu ya kifua kikuu hadi kufikia vituo 19 kwa mwaka 2022 ambavyo vinatibu magonjwa ya kifua kikuu. Pili, tulikumbana changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na ufinyu wa bajeti ngazi ya halmashauri kwa ajili ya kupambana na TB, hivyo kutegemea zaidi wadau. Lakini pia vifo vitokanavyo na kifua kikuu vimeendelea kurekodiwa, ambapo mwaka 2021 jumla ya vifo 33 sawa na asilimia 7.6 vilitokea. Aidha, hii ilichagizwa na kuchelewa kuanza matibabu kwa baadhi ya wagonjwa. Lakini vituo vichache vinavyoweza kupima makohozi sawa na asilimia 20, lakini pia mchango mdogo wa vituo vya watu binafsi katika kuibua wagonjwa wa kifua kikuu. Kiwango kidogo cha uiguaji wa wagonjwa wa TB kwa baadhi ya vituo pamoja na upungufu wa vipimo vinasaba vya vimelea wa mdudu anayesababisha kifua kikuu, yani GeneXpert cartridge. Tuna mikakati mbalimbali ambayo tumeweka kama idara ya afya ili kufikia malengo kwa dhamana tuliyopewa. Halmashauri ya Manispaa ya Mpanda imejipanga na kuweka mikakati mbalimbali kwa mwaka 2023 ikiwa ni pamoja na kutumia wahudumu wa afya ngazi ya jamii kufuatilia na kutembelea familia zilizotoka ugonjwa wa kifua kikuu na kufanya uchunguzi ngazi ya familia, yani TB screening at community level, pamoja na kutoa elimu ya afya ya uzazi. Lakini pia halmashauri kutenga kiasi cha shilingi milioni 5 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri ili kupambana na ugonjwa wa kifua kikuu. Kuendelea kuhamasisha wamiliki wa vituo binafsi na maabara zenye uwezo wa kupima makohozi. Kuendelea kufanya ziara elekezi na kutoa mafunzo kazini katika vituo vya huduma za afya ikiwa ni pamoja na kuhimiza kusimamia matumizi ya rejista za wahisiwa pamoja na matumizi ya score chart kwa ajili ya kugundua kifua kikuu kwa watoto. Lakini pia kuendelea kufanya shughuli msonge, yani integration of services, kuunganisha shughuli za TB na shughuli nyingine za afya pale inapowezekana. Lakini pia halmashauri ya Manispaa ya Mpanda imepanga kuongeza idadi ya vituo vinavyopima makohozi kutoka vituo 6 hadi kufika vituo 12 ifikapo Juni 2024, na hii itategemea upatikanaji wa wataalamu wa maabara na ukamilikaji wa majengo ya maabara ambayo tunaendelea kuyajenga.
Tumesikia hapa kwamba miongoni mwa sababu ni pamoja na lishe duni inayopelekea sisi kuwa na kinga hafifu au kinga duni, tunakuwa wepesi wa kupata ugonjwa huu. Lakini tumesikia sababu ya pili ni aina ya maisha unayoyaishi, aina ya maisha unayoishi ama shughuli zako. Wale ambao shughuli zao zinafanyika mahala ambapo hewa, mbadilishano wa hewa ni hafifu, ni rahisi kupata wadudu hawa au vimelea hivi vinavyosababisha kifua kikuu, kwa sababu tu wadudu hawa, yani bakteria, wanapatikana kwenye nini? Wanaishi wapi bakteria? Daktari hujawaambia bakteria wanapatikana wapi? Kwa binadamu. Wanapatikana kwa binadamu. Kwa hiyo ukiwa kwenye mazingira hayo ni rahisi kupata wadudu hao. Sasa nini hali ikoje kwa upande wetu? Kwa upande wa Manispaa ya Mpanda, kifua kikuu kimekuwa na wagonjwa ambao wamekuwa wakiongezeka mwaka hadi mwaka. Toka mwaka 2019 hadi 22 kumekuwa na wagonjwa takriban 1200. Hawa wanaozunguka kufuatilia hawa wagonjwa toka mwaka 2019 hadi 2022, 2019 wagonjwa 200 naona 253, 2020 wagonjwa 265, 2021 wagonjwa 435, lakini 2022 wagonjwa 431. Kwa kifua kikuu ipo ndani ya maeneo ya Mpanda, halmashauri ya manispaa ya Mpanda. Usije ukasema kwa sababu wewe ama jirani yako hajaugua, lakini tumepata ushuhuda hapa kwamba watu wanafanyaje? Wanaugua. Lakini bahati nzuri wataalamu wetu wameweza kufuatilia matibabu, kwa sababu hii kifua kikuu inafanyaje? Inatibika. Na jumla ya waliougua 33 walipoteza maisha. Kwa hiyo ni ugonjwa hatari na unakuondoa.